Mtume alikuwa anaangalia maslahi ya amani. Sasa tusikubali mtu mmoja kuichafua nchi yenye watu milioni 60 na ngapi? 61, 62 sasa hivi. Milioni 62 tuko ndani ya nchi hii, milioni 62. Watu wa aina mbalimbali, wenye vipaji mbalimbali, wenye uwezo mbalimbali, wenye shughuli mbalimbali, wenye kutegemewa na nchi. Alafu watu hawa wanakosa uwezo wa kufikiri, wanakubali maneno ya watu wachache, wanaharibu nchi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Mwenyezi Mungu anatuambia hatutakiwi kuharibu nchi, tunatakiwa kuitengeneza. Ndio maana yake. Hatutakiwi kuiharibu nchi, kinachotakiwa ni kuitengeneza. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama wananchi wa Tanzania ni kuilinda nchi, kuilinda na harufu yote mbaya. Akija mtu na mambo mabaya, unamsikiliza mwanzo mpaka mwisho, ambia kwa hili hapana sheikh, hili hapana. Elezea mambo mengine, mambo ya kilimo, mambo ya uchumi, mambo ya ilmu, vijana wasome, mayatima wasaidiwe, wanawake wajane wasaidiwe. Zungumza vitu vya namna hiyo, ucha Mungu. Sheikh Muhammad Idi kazungumza sana kuhusu masuala ya amani. Moja ni katika masuala ya watu waelekezwe kwenye ucha Mungu. Taqwa ilahi madaru kulli saada wa tibau ahwa ra'su sharri habaila. Ndio mzunguko wa wema wote, ucha Mungu ni mzunguko, madaru kulli saada. Watu waelekezwe huko, wamjue Mungu, wajue katika jumla ya dhambi kubwa ni kuleta uharibifu katika nchi, kusababisha machafuko katika nchi, machafuko ambayo yatasababisha wengine watakuwa watoto watapotea, watu watakufa, wanawake watakufa, watapatikana vilema, wazee watajifilia mbali, hawawezi kukimbia. Kisha mtu anasimama tu anaona kawaida tu, awacha inuke. Inuke ndio nini? Kinuke ndio nini? Afu unamueleza katika kumtetea mtu ambaye tayari ana sehemu yake ya kukaa Ulaya. Ana sehemu yake ya kuishi yule. Ana kijibanda chake kule. Wewe kinani kenda kupandia Nairobi huyo kenda zake. Nyinyi mnabakia tu, kumechafuka sana, Kariakoo kuingiliki. Si ule ujinga mlionao. Mwenyezi Mungu akawaachia watu akawaangamizwa kwa ujinga walionao. Kama kuwatia adabu ndio kazi yake. Na ujinga unakujaje? Ni ile kutokufahamu tu kwamba jambo hili ni baya, halifai kufuatwa na haya anayosema huyu. Kwa nini hatuyapimi? Muislamu kwani anajifanyia tu jambo, si anapima? Muislamu afanye jambo hivi hivi. Ukimwona Muislamu anaambiwa jambo anafanya saa ile ile, pata wasiwasi juu ya akili alionayo. Muislamu afanye hivyo. Muislamu anapima. Lakini unaingizwa katika mambo ya ovyo, unaingizwa katika kutokuwa na adabu na wakubwa, unajisemea ovyo, unatukana watu wakubwa, unavunja watu heshima. Kwanza hebu ni Uislamu wa wapi uliopata wewe kwamba yafaa kumtukana mtu, yafaa kumvunjia heshima mtu hata kama si Muislamu? Umepata wapi? Hakuna makosa makubwa kama mtu kuvunjia heshima. Katika zile kuliati moja ni hiyo, kumvunjia heshima mtu. Na amezungumza Sheikh Mziwanda, amezungumza Sheikh Muhammad Idi, wote wamezungumza, Sheikh kutoka Kenya amezungumza, wamepita humo, amezungumza Sheikh Al-Hatimi, wote leo wamesimama juu ya masuala ya amani. Amani muhimu jamani.